Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim, amma ba'd. Leo tuna somo jipya ambalo tunasoma jismul insani. Jismul insani, mwili wa binadamu. Jismu maana yake ni mwili, al-insan maana yake ni binadamu. Jismu ni mwili, al-insan maana yake ni binadamu. Jismul insan, mwili wa binadamu. Tutaangalia kiungo kimoja kimoja, kwa sababu katika mambo muhimu katika lugha yoyote ni kufahamu viungo vya mwili, kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinatumika mara nyingine katika lugha kuviashiria na kuvitolea maelezo. Kwa hiyo kuvifahamu ni muhimu sana. Ukianza upande wako wa kulia kwenye picha, upande wa kulia neno la kwanza juu limeandikwa al-ainu. Al-ainu maana yake ni jicho. Al-ainu, jicho. Unaweza ukalisema kwa kuweka alif na lam, kwa kuanza na al au pasi na kuanza na al, ukasema tu ainun. Ainun ni jicho, au al-ainu. Al-ainu ni jicho. Tutakuja kuona katika picha inayofuata hapo mbele tu tutaona hivyo. Al-ainu jicho. Al-anfu, al-anfu pua. Al-anfu pua. Al-udhunu, al-udhunu sikio. Kwenye al-anfu unaweza kusema anfun, herufi tatu, al-alif wan-nunu wal-fa. Anfun pua, udhunun sikio. Lakini ikiingiwa na alif na lam mwanzoni tutasema al-udhunu. Alfamu, alfamu mdomo kwa ujumla wake wote na vitu vyake vyote unaitwa alfamu, mdomo. Alfamu mdomo. Tukizungumzia mdomo, ulimi unaitwa lisanun, haujatajwa hapo katika picha. Lisanun, lisanun ulimi, lisanun ulimi. Lipsi, lipsi hizi nyama mbili za mdomo sehemu ya mbele, lipsi zinaitwa, zikiwa mbili zinaitwa shafatani, shafatani, shafatani. Lipsi mbili hizi ambazo mtu anatumia kuzungumzia, sehemu ya mbele ya mdomo shafatani. Ikiwa moja inaitwa shafa, shafatun, shafatun ni lips. Katika picha hii tuna maneno mapya na mengine yamejirudia ambayo yalikuwepo katika picha iliyopita. Sehemu ya kwanza ya juu ya picha utakutana na neno ambalo limeandikwa ainun. Box la kwanza juu katika jedwali lako utaona kuna neno ainun, ndio ile ile al-ainu ambayo tumesoma katika picha iliyopita, lakini tofauti kule imeanza na alif na hii haijaanza na alif na lam. Al-ainu kule, hapa ni ainun jicho. Sha'run, sha'run nywele, sha'run nywele. Tasema hadha sha'run, hizi ni nywele, au hadhihi sha'run, hizi ni nywele. Wajhun, wajhun uso, wajhun uso. Hadha wajhun, huu ni uso. Ra'sun, ra'sun kichwa kwa ujumla wake utasema hadha ra'sun, hiki ni kichwa. Sinnun, sinnun unaikaza nuni, sinnun jino, utasema hadha sinnun, hadha sinnun, hili ni jicho. Famun ni mdomo, tumeona katika picha iliyopita. Anfun ni pua, tumeona katika picha iliyopita. Hadha famun, huu ni mdomo, wa hadha anfun, na hii ni pua. Udhunun, Hili ni sikio, utasema hadhihi udhunun. Kuna kanuni hapa ambayo napenda niashirie kwamba kiungo chochote katika mwili wa binadamu ambapo kiungo hicho viko viwili katika mwili utatumia kuashiria kwa hadhihi. Kwa mfano kwenye jicho utasema hadhihi ainun, kwa sababu macho yako mawili. Sikio vile vile utasema hadhihi udhunun, utaashiria kwa ishara ya kike. Hadhihi rijlun, rijlun, huu ni mguu, kwa sababu kuna miguu miwili. Sema hadhihi yadun, huu ni mkono, kwa sababu kuna mikono miwili. Kwa udhunun ni sikio, na saqun ni ugoko au muhundi, ni mfupa uliokuwepo baina ya goti na nyayo, unaitwa saqun. Ugoko. Nikisema ugoko ni lugha ambayo inafahamika. Sehemu ya mbele ya mguu, huo mfupa ambao ndio mtu anautegemea katika kusimama kwake unaitwa saqun. Kadhalika kuna neno maidatun, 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 tumbo kwa ujumla wake, tumbo lote, sio kuchambua kitu kimoja kimoja cha ndani, tumbo, sehemu yote ya nje, tumbo. Au batnun, katika lugha nyingine wanatumia batnun, bau, tau na nun. Lakini kilugha ya kisayansi wakisema maidatun wanakusudia lile fuko la kuhifadhia chakula lenyewe inaitwa maidatun. Lakini hii sehemu nje ambayo kiungo hiki cha nje ukishika wanasema batn, tumbo ambalo unaweza kuweka mkono wako ukalishika, kwa ujumla wake inaitwa batnun. Lakini maidatun ni ile mfuko wa kuhifadhia chakula. Kwa hiyo lazima tutofautishe baina ya batn, batnun na maidatun. Batnun ni tumbo ukilishika kwa nje, na maidatun ni ule mfuko wa kuhifadhia chakula kwa ndani, ule mfuko ambao unahifadhi chakula kule ndani. Yadun ni mkono wote kwa ujumla wake unaitwa mkono, kuanzia kwenye vidole mpaka begani bila kugawanya gawanya, unaitwa ni mkono kwa ujumla wake. Dhiraun ni kuanzia kwenye vidole mpaka kufikia katika kiwiko cha mkono, inaitwa ni dhiraun. Yani hii ni dhiraa, dhiraa. Sasa bwana, mpime dhiraa moja ni kuanzia kwenye vidole mpaka kuja kwenye kiwiko hiko hiki cha mkono, kisukusuku cha mkono hiki wengine wanaita kipepsi, hiki kifundo ambacho ukikunja mkono wako na unakishika kifundo, kuanzia hapo kuja mpaka huku mbele ndo panaitwa nini? Panaitwa dhiraa. Dhiraun ni hiyo, ni dhiraa. Ama kuanzia kwenye vidole mpaka begani ndo inaitwa yadun, mkono, kwa ujumla inaitwa mkono. Qadamun ni unyayo, ni kuanzia kwenye vifundo viwili vya mguu wako kushuka chini, ile sehemu ambayo unakuwa unavalia kiatu inaitwa ni qadamun, inaitwa ni qadamun, ni sehemu ya chini ya mguu, unasema unyayo, qadamun, unyayo, kuanzia hapo kushuka chini. Lakini maarufu inaitwa kwa ile sehemu ya chini kabisa ambayo inaofanyaje, inaokanyagia, inaitwa kama vile nini? Qadamun. Hiyo ndo qadamun. Kuna baadhi ya maneno hayajawezwa kutajwa au majina ambayo hayajaweza kutajwa. Kwa mfano kwenye mguu kuna rukbatun, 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 ra, kaf, ba na ta marbuta mwishoni, maana yake goti. Rukbatun, goti. Fakhidhun, fa, kha na dhal. Fakhidhun ni paja, fakhidhun paja. Ukija kwenye mkono kuna katifun, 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 kaf, ta na fa, maana yake ni bega. Katifun, huu ndio mchanganuo wa mkono. Katifun ni bega. Ukija kiganja cha mkono kinaitwa kafun. Kiganja cha mkono ambacho kimekusanya vidole vitano au sehemu ambayo imekusanya vidole inaitwa ni kafun. Kafun ni kiganja kwa kaf na fa. Kafun ni kiganja, unaikaza fe kwa sababu ina shadda. Kafun, kafun ni kiganja, kafun ni kiganja.
Alafu kuna dhufrun. Dhufrun, dhau, fau na rau. Hii ni kucha. Dhufrun, kucha ikiwa moja pasi na wingi inaitwa dhufrun. Hiyo ni kucha. Kadhalika tukija katika upande mwingine wa viungo vya mwili tuna mfano jild. Jild maana yake ngozi. Jildun maana yake ni ngozi.